Anaitwa Godfrey Ambrose Mvula aliyekuwa akitumikia nafasi ya umeneja na wakati mwingine kuinoa klabu ya Majimaji, lakini hivi sasa ametangaza rasmi kujiuzuru nafasi hiyo. Ruvuma TV ikamtafuta God Mvula kutaka kujua nini kimesababisha maamuzi haya.
Nimejiuzuru leo, lakini nimejiuzuru baada ya kupata niseme ushauri kutoka kwa Mheshimiwa DC ambaye tulienda kuomba mchango jana, akanieleza mimi na vyeo viwili, kwa hiyo natakiwa kuresign kimoja, lakini kimsingi kikatiba naruhusiwa kuwa na vilabu zaidi ya vitatu, lakini nimeheshimu serikali ili niweze kupisha majukumu mengine na watu wengine waweze kuendelea na sehemu yangu. Nafikiri mimi ni katibu mkuu wa chama cha mpira wa miguu manispaa na pia ni meneja wa timu ya Majimaji, lakini ilikuwa hainikatazi kuwa sehemu yoyote, lakini kwa sababu nimepokea ushauri na mimi mwana michezo nimeona nipokee huo ushauri na mimi niweze kupumzika, basi nafasi yangu aweze kuwa mtu mwingine. Na nimeshaandika kwa katibu mkuu wa Majimaji, lakini nakala imekwenda Faro, nakala imekwenda Sufa, lakini nimeeleza mle nitaendelea kusaidiana na Majimaji au uongozi wa Majimaji siku yoyote, muda wowote ambapo tutatakiwa kusaidia Majimaji. Mimi nimesikia juu juu na nikasisitiza hivyo, kama kuna mtu yoyote anatakiwa kuondoka Majimaji ili Majimaji isaidiwe, basi nimwambie inabidi aondoke, kwa sababu Majimaji kwanza, watu wanafuata.
Wakati huo huo, hii ni mipango ya kocha mpya anayeinoa timu hiyo ya Wanalizombe yenye maskani yake hapa katika manispaa ya Songea.
Kama mwalimu msaidizi wa timu. Na kuhusu timu imefanya mazoezi leo siku ya tatu na baadhi ya wachezaji wamefika leo. Nafikiri maandalizi yanaanza sasa hivi, yamekuja, tumekutana na mechi hizi na lazima tucheze. Tutacheza hivyo hivyo hata kama tuna mazoezi ya siku tatu. Hili sio jambo langu, ni jambo la uongozi, lakini mimi kama mwalimu nitajitahidi kutengeneza psychology ya wachezaji na hizi mechi, na nitajua matatizo, nitatengeneza fitness, nitaingiza vitu vingi, tactic, technique na fitness kwa wakati mmoja, kwa sababu nimeshachelewa. Nafikiri ligi lazima tucheze, lazima tukacheze. Hatuwezi kusema kwamba hatutacheza ligi hata kama tumeandaa kwa muda mfupi, lakini nawasa viongozi na wanachama wa timu ya Majimaji, hii timu nafikiri ni timu ambayo ni mtoto mpweke, kama mtoto mpweke na timu ya kwao, nafikiri wajitokeze waweze kuisaidia timu.
Shehani Mzaina, asante kwa kuendelea kuitazama Ruvuma TV. Usisahau kulike na kucomment, bila kusahau kusubscribe.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia.